Ndiyo bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, game on, Young Africans dhidi ya Namungo. Mambo ni mazito kweli kweli. Je, Young Africans ataonyesha ubabe baada ya dakika 90 hizi kutamatika? Basi tuko live hapa, endelea pia kuungana nasi kwa sababu tunakutangazia live mpaka 90 dakika zitakapotamatika. Niko naye hapa Kadege mwana wa Chauya, shabiki na mwanachama alialia kweli kweli kwenye klabu ya Young Africans, lakini bila kusahau niko naye mchambuzi wa masuala ya kandanda mwite mwamba kweli kweli Katalambula Yusuf mzee wa mambo vipi, ungependa mwite Katalawati. Mimi ni muuza mabati namba moja maarufu nchini Tanzania, naitwa Cisco. Unaweza pia ukapata bati nzuri bora na bomba kupitia mimi. Kiwanda chetu kinapatikana Dar es Salaam, kinazalisha bati nzuri kabisa na tunasafirisha kwa gharama zetu. Unapata bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zote zinapatikana, yenye matindo ya chenga chenga unazipata kiwandani haraka mno. Tupigie simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Hii ni namba yangu sisi, ukipiga tuzungumze biashara, tuzungumze pia kutangaza kupitia vipindi vyetu na si mambo mengineyo. Bwana Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mungu.
Yanga dhidi ya Namungo, Namungo dhidi ya Yanga.
Yeah.
Mambo ni mazuri kweli kweli. Bwana, nini hasa ambacho nakiona kwa Young Africans kwenye huu mchezo na nini hasa ambacho matarajio yako baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa kwa maana dakika 90 kutamatika?
Ni mchezo ambao ukiuangalia kiufundi zaidi unaonyesha kabisa ni mchezo wa upande mmoja, kwa maana Young Africans ana asilimia kubwa kuweza kupata ushindi.
Yes.
Yes, ni ngumu kutabiri mpira wa miguu, lakini kuna baadhi ya vitu ukiviangalia vinaonyesha kabisa ishara kwamba timu fulani ni favorite katika huo mchezo. Ukiangalia Young Africans sajili ambazo wamezifanya, lakini pia bingwa mtetezi head to head ambazo wamekutana mechi tano za mwisho Young Africans ambazo wamekutana na Namungo zote Young Africans ameweza kupata ushindi, lakini ukiangalia head to head tangu Namungo anapanda daraja kukutana na Young Africans wamecheza mechi 15.
Okay.
Namungo ameambulia sare tano tu, lakini mechi zingine ambazo zimebaki zote Young Africans ameweza kupata ushindi na Namungo hajawahi kumfunga Young Africans.
Very sure. Very sure.
Kwa hiyo na ukiangalia msimu huu of course nimemsikia kocha wa Namungo kwa maana Juma Ramadhani Mgunda amesema kwamba wanayo advantage kwa wao kwa sababu wamepata muda mwingi sana wa kujiandaa wakati wapinzani wao walikuwa na mechi kadhaa hapa mbili, lakini ukiangalia upana wa kikosi cha Young Africans, hata kama wakiamua kutumia wachezaji ambao hawajapata dakika nyingi kwenye timu yao, wale ambao walipata kwenye mchezo dhidi ya Simba, bado Young Africans wanakuwa favorite katika huo mchezo.
Mgunda.
Yes, nimepitia hapa peji yao Namungo baada ya kunusurika kushuka daraja msimu ambao umepita, wamefanya sajili nyingi sana, wamefanya sajili nyingi na kubwa, lakini kwa level yao bado naamini ni sajili ambazo pengine labda zinaweza zikawanufaisha wao dhidi ya Geita Gold, dhidi ya Pamba Jiji na kadhalika, lakini dhidi ya Young Africans bado unapata huo ukakasi. Wachezaji kama Haji Nuru, lakini Gabriel Lusinga, Awesu Awesu, hili ni maingizo mapya ambayo yanapatikana kwao, lakini pia nimeona Rashid Chambo ameingia, Yahaya Kaniki ameingia, George Makanga naye ameingia, lakini Lipapa Ali amesajiliwa naye usajili mpya huo katika timu yao.
Yes.
Yusuf Dunia pia tumeona alikuwa na ubora mkubwa sana, wameweza kumsajili. Raymond Lulende naye ameingia katika timu yao, lakini pia wachezaji kama Salim Stumai naye amesajiliwa katika timu yao. Lakini ukiangalia usajili mwingine ambao wameufanya mkubwa ni ule wa Nasolo Kapama kutoka Singida Black Stars. Kwa hiyo ukiangalia timu yao ni timu ambayo wamefanya rishafo kubwa sana kwa maana wamepunguza baadhi ya wachezaji na kuongeza wachezaji ambao wana experience, lakini pia wachezaji ambao wamewahi kufanya makubwa. Kwa hiyo kwenye hii sajili yao wanaweza kaitengeneza timu yao, lakini bado ukiangalia level Young Africans ana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi, lakini Tukirejea Juma Ramadhani Mgunda vile ambavyo anacheza na mchezo wa mwisho alivyokutana na Young Africans, kuna usumbufu fulani ambao alionyesha, lakini bado hautoshi kwa wafanya wao waweze kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans ana nafasi kubwa kuweza kupata ushindi katika mchezo huu.
Haya ni nafasi kubwa kwa Young Africans, lakini ni nafasi pia kwa Namungo, maana mpira wa miguu lolote lile pia linaweza kutokea. Matarajio yako Kadege Chauya kwenye 90 dakika, nini hasa ambacho kama shabiki na mwanachama wa klabu hii ya Yanga unakitarajia kabla ya kurejea kwake mwamba kweli kweli Katalambula Yusuf, ili tuweze kutamatisha na kikosi, lakini pia tuweze kutamatisha na mambo kadha wa kadha.
Mimi ninachokifahamu kwa sababu mwaka ligi iliyoisha hii, msimu ulioisha, kombe tumechukua kwa tabu sana.
Okay.
Kwa sababu Yanga mpaka anakwenda kutangaza ubingwa wa mwaka huu. Kombe lilikuwa juu, alieleweki lishuke wapi?
Okay.
Lishuke KMC au lishuke kule Meja Jisemulo kule, sijui wapi kule Meja Jisemulo kule. Kombe likawa linahangaika juu. Sasa tumebaki tunaomba Mungu tena, jema Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mpaka tunapata ushindi wa goli 2, kombe linashuka pale katika uwanja wa Jisemulo na lichukua sisi Yanga. Kwa hiyo kwa kitendo kile mwaka huu tumejipanga zaidi ili kitendo kile kisitokee tena.
Okay.
Na ndio maana Yanga walipomaliza tu mechi Zanzibar ya ngao ya jamii, moja kwa moja kikosi kimeruka kuelekea Ruangwa au mkoani Lindi kwenda kutafuta pointi 3, kwa sababu lengo la mwaka huu Yanga ikifika tu maeneo ya kufikia mechi 10 au 15 au 18 tuwe tumetangaza ubingwa. Hapo mbele tunacheza kama bonanza.
Okay.
Ndio lengo la Yanga, na ndio maana wamesajili kikosi, si nisemeje sijui. Yaani wamesajili kikosi ambacho nashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa.
Yaani kikosi ambacho ni hatari. Na umekiona kikosi mwalimu mkubwa, kikosi cha wachezaji wakubwa. Sijui nisemeje. Kwa hiyo sisi tunakwenda kushinda hizi mechi zote. Tukianza na hawa na Mungo hawa.
Okay.
Kesho tunaenda kuchukua pointi 3. Na mechi zinazofuata kila anayekuja mbele atafungwa tu kadiri ya uwezo mwenyewe atakavyokuja. Lakini tutataka tushinde mfululizo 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 ili tuwe na pointi nyingi, tutangaze ubingwa mapema mwaka huu. Hatutaki ile shida ya kusubiri sijui nani afungwe au sijui kombe liende wapi, kombe linakuwa juu kwenye dokta, kwenye helicopter. Ule mchezo kama si mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga na viongozi wa Yanga tuliliona, na mwaka huu halitatokea tena. Tunakwenda kutangaza ubingwa mapema.
Okay.
Ili akili zetu zote zihamie kwenye kila ubingwa ambao ndio kombe tunalitaka kweli kweli katika mwaka unaokuja huu.
Bwana sawa, Kadege Chauya, unashindwa kuelewa namna ambavyo mambo yanaendelea kuwa hivyo, lakini kubwa zaidi ni ubingwa mapema kweli kweli, ndicho kitu ambacho nakisubiri. Sawa bwana Katala, tumalize na vikosi hasa cha Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo. Unafikiri mwalimu Koba haingie kwa namna gani kukabiliana na hawa watu kutoka Mtwara huko kusini mwa Tanzania?
Kocha Koba Nditi Ngiti nafikiri kwake yeye vile ambavyo anaiona Young Africans pengine labda ni tofauti na baadhi ya mashabiki ambavyo tunaitafsiri. Young Africans amefanya sajili kubwa sana, lakini kwa asilimia kubwa sajili ambazo zimefanyika ni wachezaji ambao hawajawahi ama hawajapita kwenye hivi viwanja vya mikoani. Ukianza na Peter Shalulile, ligi ya South Africa wana viwanja vingi vizuri sana, lakini ukija kwa Sheikh Benzema naye ametoka huko ligi ya Saudia, lakini ana asili ya Ufaransa, naye hajacheza kwenye hivi viwanja vyetu. The same pia kwa Zokuane, naye pia hajapita katika hivi viwanja vyetu. Lakini ukimgusa Kangwanda kutoka Zambia, hatuna tofauti sana aina ya viwanja vyetu na viwanja vyao, anaweza kumudu vizuri mchezo. Lakini nikiangalia wachezaji wa ndani ambao wamesajiliwa, wao hawana shaka ni wachezaji ambao wametoka timu hizo hizo ambazo zimekuwa zikitoka huko mikoani. Lakini kiuhalisia ukiangalia Young Africans wanao wachezaji ambao wanaweza wakawapa matokeo hata kama wakiamua taratibu waingize hawa wachezaji wapya, wanao wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu nimeiangalia Young Africans imebadilika tofauti na Young Africans ya msimu ambao umemalizika. Young Africans sasa hivi wana press, lakini pia wanao wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuamua matokeo. Young Africans ya msimu uliopita kuna wakati walikuwa wanahitaji kama si Allan Okello basi Pacome Peodoh Zouzoua aweze kuamua mchezo.
Lakini Young Africans ya sasa hivi ina wachezaji wengi ambao wanaweza wakaamua mchezo. Ameongezeka Albert Kangwanda, lakini pia yupo Peter Shalulile ambaye mchezaji mwenye hatari sana katika eneo la ushambuliaji, lakini bado yupo Allan Okello Starboy, kina Maxi Mpia Nzengeli, naona sasa hivi wamebadilika, work rate yao ipo pale pale standard na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Namungo anaenda kukutana na moja ya game ngumu sana kwao. Nadhani hata wao wenyewe plani yao ya kwanza itakuwa kuzuia, ya pili itakuwa kuzuia, ya tatu itakuwa kuzuia. Of course wanaye kocha ambaye anaamini mpira kutembea, kwa maana boli itembee, lakini nadhani plani yake inaweza ikabadilika katika huu mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi namuona kocha Manqoba Nditi ataingia na mfumo wa 4-3-3, kwa maana mabeki wanne, viungo watatu wakati na viungo washambuliaji kule juu. Golini Djigui Diarra screen protector ataendelea kukaa katika hiyo milingoti mitatu, lakini upande wa kulia Yao Kouassi amekuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo ambao umemalizika wa dabi, kwa maana ngao ya jamii, ataendelea kukaa katika hilo eneo. Lakini fullback ya kushoto namuona Chadrack Isaka Boka amerudi kwenye ule ubora wake. Sijajua labda kwa kuwa ongezeko la Mohamed Hussein limeenda kumwamsha, lakini Boka wa sasa hivi high level, yani ni moja ya mabeki bora sana ambao tupo nao kwa hivi sasa. Kwa hiyo naona ambavyo atataka yeye, lakini kwenye 4 na 5 namuona mwalimu akiingia na Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano, lakini atadabo na Ibrahim Abdullah Bacca. Hiyo ndo defensive line. Lakini tukija kwa viungo watatu juu yao, mwalimu ataingia na Mudathir Yahya Bas, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Duke Ogabuya. Hao ndio ambao wataunga safu ya kiungo. Lakini safu ya ushambuliaji namuona Peter Shalulile akianza kwenye eneo la umaliziaji kwa maana namba 9. Winga moja namuona Albert Kangwanda na winga nyingine naona mwalimu akiingia na Allan Okello Starboy. Kwangu mimi naamini hicho ndio kikosi ambacho kitakuwa kimebalance. Ukiangalia wachezaji wapya ni wawili na maeneo ambayo yanakaa wameonyesha kumudu. Albert Kangwanda ameonyesha kwamba hahitaji muda wa kusubiria, lakini Peter Shalulile uwepo wake tu kule juu unatengeneza hofu kwa safu ya ulinzi ya Namungo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini watakuwa na fomu nzuri sana ama kiwango bora sana kwa hiyo timu, lakini pia wakati huo una Allan Okello Starboy. Kwa nini aanze Allan Okello Starboy na sio Hussein Zokoane ambaye ni mchezaji hatari? Kwangu mimi Allan Okello ana deserve kuanza kwa sababu naamini anaenda kukutana na low block kutoka kwa Namungo. Kwa hiyo kama mnakutana na timu ambayo imeweka low block, mkijaribu kuifungua ikiwa kuna ugumu, basi inabidi ipatikane plan B, na plan B ya kufungua low block ni kupiga mipira cross ama kucurve, na hiyo kazi anaweza zaidi Allan Okello kuliko Hussein Zokoane. Kwa hiyo Allan Okello kwangu mimi atakuwa kama plan B, kama safu ya ulinzi ya Namungo itakuwa compact sana, na naamini kwa kikosi hichi kinaweza kawapa matokeo mazuri sana Young Africans dhidi ya Namungo.
Bana, basi sawa, mimi niseme tu ya kwamba nikushukuru Katalambula Yusufu, na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Tusubiri kuona 90 dakika zitakuwa za namna gani Young African dhidi ya Namungo. Ushindi wa leo mabao mengi ama ni ushindi mwembamba? Kadege Chauya.
Ushindi ni kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Tatu?
Kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Hii ya boli itembee kule itembee.
Katika mwaka ambao tunataka tufunge magoli mengi. Katika mwaka ambao tunataka tufunge magoli mengi. Ili kusiwe na gozigozi wanaita. Ni mwaka huu. Na ndio maana Yanga imesajili kweli kweli. Alafu nimuongezee kitu mchambuzi. Nataka nimuongezee kitu. Yanga alichokifanya alipokuja tu mwalimu huyu. Alipokuja tu mwalimu mkubwa Yanga. Akasema nipeni gari, katembea viwanja vyote kuviangalia jinsi vilivyo. Kwa hiyo anajua kiwanja hiki nakwenda kucheza hiki, Singida nakwenda kucheza vipi, Mtwara nakwenda kucheza vipi, sijui Arusha nakwenda kucheza vipi. Akiwa na jopo lake la wachezaji. Na hao wachezaji sio tena tumeleta wachezaji wa majaribio kusema kama kwenye academy. Tumeleta wachezaji ambao wamekuja kuingia kwenye mfumo moja kwa moja kama mlivyoona Zanzibar.
Kwa hiyo sisi hatuna kiwanja chochote kusema kitakuwa kibovu, si kitakuwa kinini. Yaani sisi kiwanja chetu mtupange hivi asubuhi, mchana, jioni, kiwanja chochote. Kasi ni ile ile na magoli ni yale yale.
Sawa.
Jamani, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa jamani.
Subiri kuona mwisho wa msimu.
Yanga ana mpinzani.
Bwana ni Kadege Chauya huyo akitamatisha namna hiyo, na mimi sina la ziada. Nilikuwa naye pia Kadege pamoja naye Yusuf Katalambula, naitwa Cisco muuza mabati namba moja kwa sasa nchini Tanzania. Sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine.
Huyu baba kwa kujimaliza huyu.
Bwana sawa, waila lika.
Masalam.